Katika nyuso za wenyeji hapa baada ya kuamka na kupata mwili wa mwanaume wa umri wa miaka 30 anayeaminika kuwa seremala wa kutengeneza majeneza mjini humu ukiwa umetupwa eneo hili.
Mimi nilikuwa nimelala, nikakuja nikaamshwa na mamangu nikiambiwa tuko na mtu huku ameuawa. Ukweli niliamka nikaanza kukimbia mbio kukuja, nikapata huyu kijana amelazwa hapa na amelala. Ni jambo la kuhurumisha sana.
Na ningeweza kushauri watu wangu hapa ya kwamba mkikaa na jamii yako muweze kuwajua, muweze kujua wameenda wapi. Huenda ndugu zake hata wana habari alienda wapi. Na katika mwili wake iko na majeraha kubwa, hii mkono imekatwa vibaya sana, karibu ikatike. Nafikiri alifuja sana damu, na kulingana vile tumechunguza hapa mahali mwili ilikuwa, huyu mtu ameuliwa mahali pengine na amekuja tu kutupwa hapa.
Kufuatia tukio hili, viongozi wa utawala pamoja na wazee wa eneo la Shitao wamewataka wenyeji kutojihusisha na vileo hadi usiku wa manane, kwani hali ya usalama inaonekana kudorora katika eneo hilo.
Sasa mimi naomba hivi, watoto wenye wanatembeanga, hata mtu mkubwa mwenye anatembeanga kwa barabara usiku, mjue sasa hii mzigo inaweza kumlemea. Tafadhali mtembee mchana wote, hata wamama tutembee mchana, maneno ya usiku tuwachane, na serikali mtusaidie.
Watu wangu wa hapa Busiai ama Shitao kwa jumla, mambo ya kutembea usiku, hata kama kukunywa kidogo tunakunywa, hata mimi nakunywa, lakini mambo ya usiku kwa pombe mfanye nini? Muache. Mambo mengi nachangiwa kupitia kwa pombe. Hata huyu kijana saa zingine imepitia kwa pombe. Hiyo ndio nitamuomba.
Hata hivyo, wamewarai maafisa wa polisi kupiga doria eneo hili ili kuzuia visa vya utovu wa usalama kutokea.
Upande wa usalama hapa uko umedhorora, uko chini kabisa. Hatuoni kama serikali wanatusaidia. Serikali wetu ni kama wamesembea kwa kazi ambayo wanayofanya. Sisi tumelala. Baada ya huyu mtu kupatikana hapa kitu saa 12 za usiku, hatujui alipatikana saa 12 saa hii, not saa usiku, saa asubuhi. Hatujui kama ameuliwa hapa ama ameuliwa nchi nyingine ndio amekuja kutupa hapa. Hatujui. Sasa kitu ya maana ni upande wa usalama. Tunalia tu usalama ufanye namna gani serikali yetu pamoja na chifu wetu, ili angalau wasiti kupatia serikali wa kutembea, ili angalau washirikiana na wananchi, ili wangoje hii usalama wetu wa upande wa Busiai.
Nikiripotia runinga ya TV47 nikiwa mjini Kakamega, mimi ni Mulindi Kerwi.